Mungu asante kwa ajili yako wewe ambaye umeweza kufika katika kongamano letu hili. Leo naomba nichukue hatua hii ya kumkaribisha mhubiri wetu wa kwanza katika siku yetu ya kwanza. Naomba makofi makubwa wakati namleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Piason Ndala ambaye tuona kuwa mnenaji wetu wa kwanza siku ya leo. Haleluya. Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu sana. Amen, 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 amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binafsi ninamshukuru Mungu siku njema hii ya leo kwa namna ya pekee ambaye amenijalia na kunipa afya njema na kunipa fursa ya kuwepo mahali hapa katika siku yetu ya kwanza ya kongamano la Pasaka. Nichukue nafasi hii kukukaribisha. Karibu sana kwenye kongamano hili. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa. Inawezekana wewe ni mwenyeji. Kwa hiyo jisikie kwamba uko nyumbani mwa Bwana, na bila shaka kuna kitu ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yako. Nilikuwa najiuliza kidogo, hivi tunaposema kongamano maana yake ni nini? Kongamano nini maana yake? Nikaangalia nikagundua kwamba kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la mwaka 2004, toleo la pili la mwaka 2004, wenyewe wanasema neno kongamano limetafasiriwa kama mjadala juu ya jambo fulani unaofanywa na mkusanyiko wa watu baada ya wazungumzaji maalum kuanzisha. Naomba nirudie. Neno kongamano limetafasiriwa kama mjadala juu ya jambo fulani unaofanywa na mkusanyiko wa watu baada ya wazungumzaji maalum kuanzisha. Kwa maana hiyo basi, mjadala wetu hasa katika kongamano hili ni juu ya Pasaka. Ndio mjadala wetu. Lakini pia kama mkusanyiko, ni wajibu wenu kujadiliana juu ya yale yatakayosemwa mahali hapa, hata kama muda hautoshi kama grupu makundi, lakini bado wawili watatu mnaweza mkajadiliana hata baada ya kutoka hapa. Jambo jingine ili kuleta maana ya kongamano ni kwamba mtarajie wazungumzaji wengine maalum. Kwa hiyo sitakuwa mzungumzaji peke yangu. Inawezekana nikazungumza leo, kesho kazungumza mzungumzaji mwingine maalum, naye akaleta mjadala fulani juu ya Pasaka. Hali kadhalika na siku nyingine akatokea mzungumzaji mwingine maalum. Siku ya jioni ya leo naomba tuangalie somo ambalo nimelipa kichwa cha ujumbe, Mwanakondoo wa Pasaka. Ndio somo langu la leo, au ndo mjadala wangu wa leo umelenga hapo, Mwanakondoo wa Pasaka. Mwanakondoo wa Pasaka. Katika historia ya Biblia, Pasaka tunaanza kuiona katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 11 hadi wa 12.
Au ukisoma sura yote ya 12 inaongelea habari ya Pasaka, na utaona habari ya mwanakondoo huyo wa Pasaka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, hatuwezi kusoma yote, lakini naomba sura ya 12 tusome mstari ule wa 11 mpaka ule wa 12. Biblia inasema Kutoka sura ya 12 mstari wa 11 hadi wa 12, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Pale andiko linasema nanyi mtamla, na maanisha mwana kondoo wa nini? Wa Pasaka. Kwa mujibu wa Biblia ya mafunzo ya uzima tele, neno Pasaka linatokana na neno la Kiebrania linaloitwa Pesahi. Sasa inawezekana nikatamka tofauti, lakini ni Pesah, Pesahi, likimaanisha hilo neno hilo likimaanisha kuvuka, lakini pia likimaanisha kupita juu ya, lakini pia likimaanisha kuhifadhi. Kwa mujibu wa Biblia hiyo, wao wamelitafasiri neno Pasaka kwa maana hiyo, kwamba lile neno asili la Kiebrania ambalo nimelitamka kama Pesah lina maana ya kuvuka, kupita juu ya, au kuhifadhi. Kwa ujumla ni kwamba mwanakondoo wa Pasaka aliyekuwa analiwa kwenye Pasaka, au ambaye wana wa Israeli waliamua wamchinje, alikuwa ni kivuli au unabii wa kuja Yesu Kristo atakayemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa tunapoongelea habari ya mwanakondoo wa Pasaka, tunamaanisha habari za nani? Za Kristo. Yule mwanakondoo aliyechinjwa kwa ajili ya Pasaka siku ile kule Misri alikuwa ni kivuli cha kuja Yesu Kristo atakaye kufa msalabani na kumwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Sasa leo zaidi tutaangalia mambo yanayothibitisha hilo au mambo yanayohusiana kati ya yule mwanakondoo wa Pasaka na Yesu Kristo. Kama nilivyosema kwamba alikuwa ni kivuli au ulikuwa ni unabii. Sasa ni vizuri tukiangalia hicho kivuli na kukileta kwenye uhalisia wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza linalothibitisha hilo ni kwamba Yenyewe inasema hivyo. Yaani Biblia yenyewe inaeleza wazi kwamba Yesu Kristo ni mwanakondoo wa Pasaka. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Nafikiri ni andiko ambalo linafahamika sana. Wakati Yohana Mbatizaji anaendelea kutoa huduma, akatamka kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na alikuwa anawaelekeza watu wamwangalie Yesu kwamba yeye ndiye mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa Biblia yenyewe iko wazi na inakubali kabisa kwamba Yesu Kristo ni mwanakondoo aliyechinjwa tena kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Ukisoma soma kwenye Ufunuo hivi unakutana na andiko la namna hiyo. Lakini andiko jingine ambalo ningependa tulisome ni Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Hili andiko linathibitisha wazi kwamba katika Agano Jipya hatuna haja tena ya kuchinja mwanakondoo wa Pasaka, bali Pasaka wetu ni Yesu Kristo ambaye tayari alikwisha kutolewa sadaka pale msalabani. Kwa lugha nyingine, wanakondoo wote waliochinjwa kabla ya kufa kwa Yesu Kristo pale msalabani, wale ndio waliokuwa ni kivuli cha kuja kwa Kristo. Lakini leo utakapochinja mwanakondoo kwamba ni mwanakondoo wa Pasaka, unakuwa unafanya ibada iliyopitwa na wakati. Yaani huwezi sana kusema kwamba unachinja Pasaka kwa maana ile iliyokusudiwa zamani, hakuna. Labda tu unachinja ili upate kula nyama siku hiyo, lakini si kwa maana kufanya ibada kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kule mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza linalothibitisha juu ya Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Pasaka. Jambo la pili, mwanakondoo wa Pasaka alitakiwa awe mume wa mwaka mmoja asiye na ila. Hiyo ndio ilikuwa sifa. Ulipokuwa kwenye Agano la Kale, unapoandaa kondoo wa kuchinja kwenye Pasaka, alitakiwa awe na sifa. Kwanza, awe mume. Jambo la pili, awe wa mwaka mmoja. Ukichinja mwanakondoo miaka 5, 6, 7, ulikuwa tayari umekiuka. Alikuwa hafai kuwa kondoo wa Pasaka. Kutoka sura 12 mstari wa 5 inasema hivyo.
Hapo sura ya 12 Kutoka, usihame sana kwa sababu karibu maandiko yote yatatoka kwenye eneo hilo. Kutoka sura ya 12 mstari wa 5, Biblia inasema mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Neno ila lina maana ya hitilafu, walakini au kasoro. Kwa Biblia inaposema mwanakondoo asiye na ila, maana yake ni kwamba alitakiwa awe mwanakondoo asiye na hitilafu yoyote, asiye na walakini wowote, asiye na kasoro yoyote. Na Mungu aliagiza hivyo kwamba wachague mwanakondoo wa mwaka mmoja, wakiwa na maana kwamba kondoo mme wa mwaka mmoja kwa umri wake tayari anakuwa bado hajaweza kupanda, kwa anakuwa bado yuko vizuri, hana hatia, hana kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilimaanisha nini? Ni kwamba tunapofananisha yule mwanakondoo wa Pasaka na mwanakondoo halisi ambaye ni Yesu Kristo, tunagundua kwamba Yesu naye alisulubiwa akiwa hana kasoro yoyote. Alisulubiwa wakati alikuwa hana hitilafu yoyote. Alisulubiwa wakati hana dhambi yoyote. Na Biblia inakiri wazi hivyo kwamba kwa muda alioishi hapa duniani miaka 33 na nusu, hakuwa na rekodi yoyote ya kutenda dhambi. Alikuwa sawasawa na mwanakondoo mume wa mwaka mmoja asiye na ila. Ndicho kilichokuwa kinamaanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kongamano. Naomba tu nikutajie maandiko yanayothibitisha kwamba Yesu hakutenda dhambi akiwa duniani. Nitasoma mawili, lakini mimi nitakupa uandike manne. Kwanza ni Injili ya Yohana sura ya 8 mstari ule wa 46. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 46. Tena hapo nakuta Yesu anahoji kwamba ni nani miongoni mwenu anayeweza kunishuhudia kuwa nina dhambi? Hakuna aliyeweza kutamka. Andiko jingine ni Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Na hapo nakutana maandiko yanasema kwamba yeye asiyejua dhambi alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Alifanywa, lakini yeye mwenyewe hakuwa na dhambi. Andiko jingine ambalo nitalisoma ni Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 22. Nalo hilo linathibitisha kwamba Yesu Kristo hakuwa na dhambi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22.
Maandiko yanasema yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye hakutenda dhambi. Katika muda alioishi duniani hakuna sehemu yoyote ambayo ungekuta Yesu ana hatia juu ya kutenda dhambi. Hakuna. Na hiyo yote ilikuwa ni ili atimize sifa za kuwa mwanakondoo wa Pasaka asiye na ila, asiye na kasoro. Andiko la mwisho katika eneo hilo ni Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 15. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Hilo ni andiko la 4 linalothibitisha kwamba Yesu Kristo katika maisha yake yote ni kweli alijaribiwa kama sisi, kama vile unavyojaribiwa wewe, kama vile shetani anavyokujaribu wewe, na yeye alijaribiwa. Nafikiri mnafahamu siku alipokuwa kwenye mfungo, shetani alienda akamjaribu, kama vile vile Eva alivyojaribiwa kwenye bustani ya Eden, hali kadhalika na Yesu naye akajaribiwa. Lakini Biblia inasema alijaribiwa pamoja na sawa sawa na sisi, lakini yeye hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme hivi, wanadamu wote duniani waliowahi kuwepo na wale waliopo leo na wale watakao kuwepo baadaye, hata wale wanaoitwa watakatifu, tayari ukichunguza wana hatia ya dhambi. Unawajua wewe, waliokuwepo, waliopo leo na wale watakao kuwepo baadaye, wanadamu wote utakuta wana hatia ya dhambi, wana tuhuma ya dhambi. Adamu alikuwa na tuhuma ya dhambi. Tena Biblia inasema kwa yeye dhambi kaingia duniani. Lakini Yesu Kristo, Biblia inasema miaka yote aliyoishi hapa duniani hakutenda dhambi. Henoko unayemjua wewe, pamoja na kwamba alinyakuliwa na Bwana akaenda mbinguni akiwa na umri mdogo miaka 300, lakini na yeye naomba nikueleze kwamba Henoko naye alitenda dhambi. Ni mtu mmoja tu, Yesu Kristo, ndiye ambaye ameishi duniani bila kutenda dhambi. Hata Nuhu naye, pamoja na kwamba aliweza kuokolewa kwenye ile gharika, akaokoa na familia yake watu 8, lakini kweli ni kwamba Nuhu naye tukichunguza tayari naye alitenda dhambi. Tena Biblia inasema siku moja kalewa, baada ya kuwa yuko tilalila, akashindwa kujua mlango wa kuingia chumbani, akalala sebuleni, mwanae akamkuta yuko uchi. Unafikiri anaenda kumuona chumbani? Alilala tu wazi, ni sebuleni tu pale. Nuhu alitenda dhambi. Tukija kwa Ibrahim naye, Ibrahim naye kama mwanadamu alitenda dhambi, pamoja na kwamba ni baba yetu wa imani, lakini ukweli ni kwamba naye kama mwanadamu alitenda dhambi.
Mahali fulani hivi akasema uongo. Ya huyu sio mke wangu, huyu dada yangu, dada yangu, dada yangu. Bwana Yesu asifiwe.